Bingwa wa mbio za London Marathon Prisca Jeptoo mapema hii leo alipata makaribisho ya aina yake aliporejea humu nchini katika kijiji chao cha Masaba, hii ikiwa ni kwenye kaunti ya Nandi. Kwengineko, bingwa wa mbio za Hamburg Marathon Eliud Kipchoge aidha alirejea humu nchini baada ya kushiriki mbio hizo kwa mara ya kwanza.
Wakazi wa kijiji cha Masaba, kaunti ya Nandi, waliamka asubuhi na mapema ili kumlaki bingwa wa mbio za London Marathon Prisca Jeptoo. Jeptoo aliandikisha ushindi katika mbio hizo baada ya kumaliza katika muda wa masaa 2 dakika 20.15. Kwa sasa wanariadha wengi wanaangazia mbio za riadha za dunia, lakini Jeptoo alisema kuwa anataka kupumzika kwanza.
Kabla kocha hajafika kutoka huko Italy, alafu tutakuja kuketi pamoja na yeye na meneja wangu, alafu tutaongea, alafu tuone race yenye mimi nitakimbia, kwa sababu inategemea sasa race yenye mimi nitaenda. Pia najua hawa watu wa AK hao kweli wataniona, lakini nitaamua race yenye mimi nitakimbia, na tena nitaamua, meneja yangu tena ndio ataamua tena.
Furahi sana kuona msichana yangu hii ameshinda huko Imarado. Nina furaha sana hata nikafata yeye mpaka kwake, kwa maana yeye ameolewa. Sasa nina furaha tu, sina neno.
Kwingineko, bingwa wa mbio za Hamburg Marathon Eliud Kipchoge alirejea nchini baada ya kushiriki mbio hizo kwa mara ya kwanza. Kipchoge aidha aliandikisha muda bora katika mbio hizo baada ya kumaliza katika muda wa masaa 2 dakika 5.30.
42 kilometers is a long journey, and every step there is a challenge. But all in all, we overcome the challenge and we ran a good time.
We appreciate that these guys don't have a good training facility in Eldoret. And as a county government, we are going to work on that.
I still would like to urge government to ensure that Kipchoge Stadium is ready for them, because it's very important that our athletes are able to invite even their own friends to come to the City of Champions, Eldoret. And without a facility, it is impossible for them to have exchange programs with their friends.
Mara ya mwisho kwa Eliud Kipchoge kushinda medali ilikuwa katika mashindano ya Jumuiya ya Madola nchini India alikoshinda fedha katika mbio za mita 5,000 na 10,000. Victor Ogale, KTN Michezo.